Waziri Mkuu ambaye pia ni waziri wa nishati ameyasema hayo wakati akifungua maonyesho ya sita ya teknolojia ya madini yanayofanyika kitaifa mkoani Geita. Amesema ni muhimu Benki Kuu kuimarisha zaidi sera za uchumi kwa kuongeza kasi ya ununuzi wa madini kwa wachimbaji wadogo na wakubwa.
Ninafahamu Benki Kuu ya Tanzania imepewa wajibu wa kuanzisha hazina ya dhahabu hapa nchini na tumeshachukua hatua kubwa. Nimefurahi leo kupata taarifa kuwa tayari Benki Kuu ya Tanzania imeshanunua kilo 400 na imezisafisha kwenye viwanda vyetu vya ndani. Naomba niwapongeze sana Benki Kuu ya Tanzania kwa kuhama kwenye kusema na sasa kutenda. Niwaombe, wekeni mkakati wa kununua kila aina ya dhahabu kwa bei ya soko. Wafikieni wachimbaji wadogo kokote waliko. Wachimbaji wadogo hawahitaji maneno, wanahitaji pesa. Muwe na pesa, wafateni waliko, wapeni elimu. Watawaletea kila gramu wanayoichimba, watawaletea kila kilo wanayoichimba, hata tani mlizosema mtazipata, mradi muwe na mkakati mzuri wa kuwafikia.
Waziri wa Madini Anthony Mavunde amesema ifikapo mwaka 2030 Tanzania itakuwa imekamilisha utafiti juu ya miamba ya madini. Aidha, Waziri Mavunde amesema atawafuta kazi mara moja maafisa madini watakaobainika kuhusika na njama ya utoroshaji wa maliasili hiyo kinyume cha sheria.
Nataka niwaambie katika jambo ambalo sitacheka nalo ni pindi ambapo nitakutana na watoroshaji wa madini na nikiwabaini, hatua stahiki tazichukua na sitamwonea mtu aibu. Tutashughulika na kila mmoja wenu ambaye anaikosesha mapato nchi yetu ya Tanzania. Hakuna unafuu wowote ambao utapatikana. Nataka niwaambie ukweli na uwazi huu nitausimamia. Hatutacheka na mtu yoyote kwenye eneo hili. Nchi yetu inahitaji kunufaika na madini haya, na yoyote ambaye anafanya shughuli hii, nataka niwaambie, acheni, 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 mtakuwa mmeingia mlango wa kutokea.
Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT Taifa Mary Chatanda amempongeza Naibu Waziri Mkuu kwa kazi anayoifanya kabla na baada ya kuteuliwa kushika wadhifa huo.
Niombe serikali sasa tuendelee kuwasaidia wanawake hawa wachimbaji wadogo wadogo, kuendelea kuwawezesha ili waweze kupata elimu zaidi kwa maana ya mafunzo, lakini na kuwawezesha ili waweze kujiendeleza zaidi katika kazi yao hiyo ambayo wanaifanya. Ndugu Biteko, sisi wanawake wa Tanzania tunachukua nafasi ya kukupongeza sana sana kwa namna ambavyo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alivyokuteua katika hii nafasi kubwa, nafasi kubwa kuliko umbo lako, lakini unaiweza. Hongera sana.
Hii ni STV.